Elimu ya hali ya hewa ni muhimu kwa binadamu yeyote katika nyanja mbalimbali za maisha yake, kwani kupitia elimu hiyo mkulima, msafiri, mvuvi na hata mtu wa kawaida atachukua tahadhari kulingana na taarifa zinazotolewa. Hali ya hewa ni pamoja na hali ya joto au baridi, hali ya mvua, kuwepo au kutokuwepo kwa upepo na mambo mengine yanayohusiana na hali ya hewa kwa ujumla. Wakulima wa zao la tumbaku wilayani Chunya ni wadau muhimu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, kwani kupitia elimu ya hali ya hewa Chunya inaendelea kuneemeka kwa kujipatia kipato bora na chenye tija kwa wakulima wanaozingatia elimu hiyo. Fuatana nami ili kujua namna mamlaka ya hali ya hewa nchini imekuwa mkombozi mkubwa kwa wakulima wa zao la tumbaku wilayani Chunya. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ndiyo mamlaka yenye jukumu la kisheria la kusimamia, kutoa na kutangaza hali ya hewa nchini Tanzania. Kupitia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, wakulima wa tumbaku Chunya wamekuwa wakiamua muda wa kuotesha mimea na hata muda sahihi wa kupandikiza mimea hiyo ya tumbaku kwenye mashamba yao. Wakulima wa tumbaku katika mkoa wa Kitumbaku Chunya wamekiri kwamba mamlaka ya hali ya hewa nchini inawasaidia sana kujua kipi kinapaswa kufanyika katika kipindi fulani kulingana na hali ya hewa.
Tangu nimeanza kufuatilia masuala ya mambo ya mamlaka ya hali ya hewa, mimi nasema teknolojia kwa kweli inakuwa. Kiukweli ukiangalia takwimu huwa ambazo wanazitoa, hata kama zinapishana, basi zinakuja kupishana kidogo, sababu mabadiliko ya hali ya hewa wao hawapangi, lakini vifaa nasema kwa asilimia labda 80 vinazungumza, yaani takwimu wanazozitoa huwa hazipishani, kwa sababu tunakumbuka akisema mvua nyingi, ni kweli mvua zinakuwa ni nyingi, hata kama zitapungua basi ni kidogo. Lakini kwa sasa niseme ni tofauti na miaka ya nyuma. Saizi wakitoa takwimu ukizifuatilia kwa asilimia kubwa inakuwa ndivyo, sababu tunachojua kwamba wakitoa takwimu ya mkoa wa Mbeya sio kwamba mpaka wewe ulipo kwamba ndio paonekane ile takwimu imekufikia, kwa sababu ile satellite nadhani wanavyotega, maana wanaangalia ni eneo kubwa, kwa hiyo ndivyo linasoma. Kwa hiyo kama haijakufikia basi Chunya, basi ujue labda Songwe au Mbarali au Kyela, ile hali inakuwepo, sababu wao wanachukua jiografia ya eneo kubwa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme kwa mamlaka ya hali ya hewa kwa kweli wanatusaidia sana, na ukifuatilia sana taarifa zao huwa asilimia kubwa zinaendana tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunahakika vifaa kidogo sasa hivi vimeboreshwa, kwa hiyo tunategemea sana taarifa zao na ndio zinatusaidia kuendana na hali ya msimu wa mvua.
Wataalamu wa hali ya hewa tunapata taarifa zao kupitia televisheni pamoja na simu zetu. Kwa hiyo nafikiri yani zile taarifa wanazotupa ni kweli zinatekelezwa na zinakuwa ni sahihi.
Kutokana na hilo, wakulima hao kwa namna tofauti tofauti wameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo taasisi yake imewasaidia katika kurahisisha kilimo cha tumbaku kwa kuwapatia utabiri wa hali ya hewa. Aidha, wakulima wa tumbaku pia wamekiri na kushukuru mabadiliko makubwa katika utabiri wa hali ya hewa kwamba umeleta ufanisi kwa kuwa taarifa zinazotolewa zinakuwa na ukweli mkubwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwanza ninawashukuru sana mamlaka ya hali ya hewa kwa sababu mwaka huu walitoa tahadhari mapema sana kwamba mvua zitakuwa chache. Kutokana na mvua kuwa chache, basi mimi niliweza kujiandaa mapema, nikapanda mazao yangu kwa wakati na nimeona faida ya mamlaka ya hali ya hewa.
Ya utabiri wa hewa wako sahihi kwamba mvua kweli zipo na zinaendelea kunyesha, isipokuwa tu ni ile mgawanyo wa mvua msimu huu haijatulia.
Kushukuru kuhenga ni kuomba tena. Hivyo wananchi wanaitaka mamlaka ya hali ya hewa kuendelea kuimarisha utoaji wa taarifa kwa wakulima ili suala la kilimo cha tumbaku liendelee kuimarika zaidi. Aidha, wakulima wametakiwa kuzingatia utabiri huo huku wakisisitizwa kuachana na mazoea pamoja na mila na desturi za zamani za kutokuamini utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini.
Utabiri wa hewa tunaopokea na tunaofuatilia vizuri sana na tunaamini tufikisha, isipokuwa tumefika mahali kuna tunaishi kwa mazoea.
Mtu anaweza kwambia bwana, mvua labda usinyeshe mwezi wa tatu, lakini sifike mahali kaamini sana kwamba hamna iwezekaniki. Hii dunia tuko imani imeumbwa hiki hali sisi mazingira haya tutajua kukutana nayo. Sasa wanapofuatilia vyombo vya habari na kusikia utabiri wa hali ya hewa, kuna muda fulani mtu kaamini, mwingine asiamini, lakini mimi ninaamini sana kwamba watabiri wa hali ya hewa huwa wanatabiri vitu ambavyo vya msingi. Watabiri wa hewa wametabiri kwamba mvua zipo, na kweli mvua zipo zinanyesha, lakini hazinyeshi kama tulivyozoea, zinarukaruka. Leo tuko hapa Matimba, mvua kweli hakuna, lakini ukiangalia katika mazingira ya kawaida, ukipiga sehemu zingine unasema siku tumenyesha. Sasa kwenye ratiba ile ya utabiri wa hewa wako sahihi kwamba mvua kweli zipo na zinaendelea kunyesha, isipokuwa tu ni ile mgawanyo wa mvua.
Ni jukumu la kawaida na jukumu la kila siku kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini kutoa utabiri wa hali ya hewa kwa Watanzania wote waishio nchini Tanzania. Utabiri huo umekuwa ukitolewa kwa vipindi mbalimbali ikiwemo masaa 24, wiki, mwezi, pengine hata miezi kadhaa na wakati mwingine kipindi cha msimu fulani. Njia mbalimbali zimekuwa zikitumika kutoa utabiri huo, ambapo wapo wakulima hupata taarifa za utabiri kwa njia ya redio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii. Pamoja na njia hizo, bado wananchi kupitia mkulima wa Ifuma wanaomba serikali kupitia mamlaka ya hali ya hewa waendelee kuboresha zaidi njia za kufikisha ujumbe kwa wakulima, na kwa kufanya hivyo wakulima wataendelea kulima kwa tija na kwa faida kubwa.
Ushauri wangu juu ya kuwafikishia watu elimu, pengine wangeweza kuwasiliana na hawa watu wa mitandao, kwa maana wanaweza kawa na access ya namba za wakulima. Pia wanaweza kawa wanafanya mfumo wa kuwatumia SMS juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, kama ambavyo watu wa kilimo wakishauri, jamani, ni muda wa shughuli fulani tufanye hivi. Pia tunawashauri pia hawa watu wa mamlaka ya hali ya hewa waweze kutumia hata kwa njia ya message kusambaza taarifa hizo kwa kila mwananchi au mkulima ambaye yuko pembezoni ambako ana uwezekano wa kupata hizi taarifa kama vyombo vya habari, kwa maana ya TV na redio inaweza kuwa ni changamoto, lakini pia kwa kutumia message, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wengi sasa hivi wana hizi simu, kwa ni rahisi pia message hizi zikaweza zikawafikia. Hii naona inaweza kusaidia kwa wananchi hawa kupata taarifa juu ya hali ya hewa.